Mashallah, mashallah, mashallah. Mtoto wa wapi wewe? Ulivyonifurahisha.
Hey! Bipu nikupigie. Ama kweli nimeamini dunia ndogo jamani. Milima haikutani ila binadamu tunakutana. Haya, na wewe hapo unafanya nini na mwanaume wangu? Nakuuliza wewe Shamshuda, unaniangalia kitu gani? Kwamba mimi ninachekesha au?
Shoga yangu, nimekuja hapa nikwambie tu kitu. Manake wewe mambo yako yale, unauza wadada, mara unauza wasichana, ni hata sielewagi mwenzangu, hata unafaidika na nini?
Ndo zinaniweka mjini, kwani huoni kama natamba, napendeza, nang'aa kwa ajili ya nini unadhani? Ndio hiyo hiyo biashara ambayo unaidharau. Ehe, hebu niambie, kuna jipya gani labda?
Binti yangu kwa sasa amekuwa mkorofi sana mtaani, na nina wasiwasi isije kawa ameshawahi kuja hapa na wewe ukamuuza.
Mtoto wako?
Ndiyo.
Mtoto wako yupi huyu?
Aisha, acha utani bwana. Kwani wewe binti yangu umjui yule ambaye kipindi kile nilitelekezewa na mwanaume wangu? Nimemlea sasa hivi amekuwa mkubwa, kwa hiyo yani amekuwa mtukutu vibaya mno. Mara akimbizane barabarani, wenzake wanamshikia chepe, kisa tu wanaume. Yaani hata sielewi kimempata nini.
Ah, sasa shogangu, si unajua miaka mingi sana imepita. Kwa kugundua kwamba huyu mtoto wako au sio mtoto wako, mimi kwangu inakuwa ngumu. Labda tu nionyeshe picha, kama nitakuwa nimewahi kumuona nitakwambia, na kama sijawahi kumuona nitakwambia pia.
Subiri kwanza nikuonyeshe. Binti yangu huyu hapa.
Kama binti mkubwa.
Aisha, kwamba wewe humjui huyu.
Haki ya Mungu na Mtume sijawahi, yani ndo kwanza unanionyesha. Yani leo ndo mara ya kwanza natia machoni sura kama hiyo.
Basi shoga yangu ndo huyu. Mtoto kawa msumbufu, ameshawajua wanaume, basi ndani hapa kali. Nataka tu nifanye mpango nimpeleke kwa babake.
Umefanya maamuzi mazuri, kama unaona kakushinda, peleke tu, utakuwa umefanya vizuri sana.
Basi haya shoga yangu, mimi ngoja niende.
Ah. Mshua, nimekuita hapa kwa ajili ya jambo moja natakiwa tulijadili, ni jambo letu, maana hili linatujumuisha mimi na wewe, ambalo linasababishwa na hizi shughuli zetu ambazo tunazifanya za kila siku kuhusu kukuletea mimi wanawake. Kwa hiyo kuna baadhi ya wazazi tayari washagundua kwamba kuna kitu kinaendelea cha chini chini, japo hawajajishuhudia kwa macho yao. Mmoja wapo amenifuata, amekuja kaongea na akiwa na uhakika wa 100% kwamba mimi nahusika na hizo issue. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo nikaona bora tu nikuite tulijadili mzee mwenzangu, tujue tunafanya nini kabla mambo hayajawa makubwa.
Kwanza nimefurahi jambo nyeti kama hili kuzungumzia hapa nyumbani kwako. Kama tungekuwa na tamaa ya kuzungumzia kule kwangu na movement za hao wadada, sidhani kama tungeweza kujadiliana vizuri. Hilo nililihisi, na mara nyingi mimi mshua sifanyagi vitu bila kujua leo, kesho na kesho kutwa. Yaani huwa naishi kwa kuzingatia nyakati, muda uliopita, uliopo na ujao. Sasa basi, hao baadhi ya wazazi ama ndugu wa mabinti tunaotumia waliokuja kukuhataki wewe na kukuambia hicho walichokuambia, wamelenga lika gani hasa?
Kutokana na taarifa nilizozipata kwa sasa hivi ni hawa binti wadogo hawa.
Daisha, samahani na kukatisha, usije kuniambia kwamba niachane nao hao wadogo wadogo. Yaani tuzungumze vitu vyote, nina sababu zangu za kimsingi. Yes. Nakupa kodi ambayo wewe uifahamu na wanawake wengi waifahamu. Sisi wanaume ambao tunaamini kwamba age go, tunapokutana na vibinti vidogo ambavyo tunavitumia Kupitia ridhaa zao za nafsi, yani wao kukubali bila kutumia nguvu, bila chochote, huwa tunafurahi sana. Yaani unajua wale wana vituko vituko vingi sana wapo naye faragha. Anaweza kujivunia kwamba wewe ni mwanaume wake, lakini wapo naye faragha ukakuta kuna zile challenge ndogo ndogo, usumbufu hata katika yeye kuvua nguo zake ili uweze kumtumia, ama mwingine anakuwa wa kwanza kuvua nguo. Yaani tunapata viladha fulani hivi, utalii fulani hivi wa ndani ambao kutokana na rika zao, yani unakuwa kama unajiuliza hivi sasa huyu yaani mbona anafurahisha? Ukimwambia afanye kitu fulani na vitu vingine anavijua sana kwa maneno kuliko vitendo. Nilishai kukwambia siku moja kwamba unapompata binti ambaye ni mdogo lakini zuzuzuzu, ni kama ufahamu wake wa kiakili kama hauko sawa, kuna raha yake. Nilikwambia kwamba napenda mwanamke ambaye ukimuuliza unapenda timu gani hapa Tanzania, atakwambia napenda Simba. Tena Simba shabiki wa damu na jezi anazo. Na inawezekana kila mechi anakwenda kuhudhuria kuangalia mechi yake ya Simba na timu nyingine. Ila ukimuuliza unampenda mchezaji gani wa timu yako ya Simba, utasikia nampenda Pacome Zouzoua. Sasa unajiuliza timu yake ya Simba ina maana wachezaji wote hawajawakariri, hawajui, anakuja kumtaja mchezaji anayempenda wa timu ya nyingine, labda ya Yanga au timu nyingine. Yaani kwa hiyo kutokuwa na ufahamu wao wa namna hiyo kuna raha yake, unakuta mimi naburudika. Sio unakutana na mtu amekubuhu, kila unachokifanya kwake wala hakina ugeni. Lakini hawa wadogo wadogo hawa hata kama kile kitu washaikifanya, lakini ukimfanyia anaona kama marejeo yake sio marefu sana kuliko mtu mzima aliyekubuhu. Aliyekubuhu kila unachokifanya kwake ni cha kawaida, ndio mwisho wa siku wanasemaga waliokubuhu yule kimoja tu chale. Lakini hivi vitoto vitoto ukimtumikisha vizuri, tumia dakika 45 katika mwili wake, akichoka anachoka kweli. So please my dear, usije ukanishawishi kuniambia mshua achana na vidonchu donchu hivi. Hapana. Nilikukatisha, endelea, ulikuwa unasema.
Kwa hiyo basi asilimia kubwa kwa hapa inavyoonyesha ni hawa mabinti wadogo hawa. Kwa hiyo sikukatazi kuwa nao, kwa sababu endapo nitakukataza na mimi pasenti yangu najua itapungua. Kwa hiyo nitakuwa sifanyi biashara, nacheza.
Sawa, nini tufanye ili tuweze kuepukana na hilo jambo, kama tutaweza kuliepuka kwa hao mabinti ambao unawazungumzia?
Hapa kwa haraka haraka kwa ninavyoona mimi, sababu kubwa ya mpaka wazazi kushtukia ni pesa ambazo unawapa. Unawapa pesa kubwa sana, ndio maana mpaka mzazi anashtuka. Kwa hiyo hapo cha muhimu naona ni kupunguza tu kipato ambacho unawapatia, au unipe mimi, wao wanakuja kuchukua kidogo kidogo. Ah, mshua.
Karibu baadaye basi.
Ah, poa.
Aisha, unajua wewe ni dada yangu wa faida sana. Yaani kuna wakati napokuwa na mawazo, nahitaji ushauri, nahitaji kujengwa, huwa nakutafuta wewe. Na muda mwingi ushauri ambao wewe huwa unanipatia ni ushauri ambao huwa unaleta matunda upande wangu. Huwa nafurahia sana na najitahidi sana kuwa karibu na wewe kwa sababu hiyo tu. Lakini kuna wakati na mimi natamani niwe mshauri kwako. Nikushauri baadhi ya mambo ambayo nahisi inawezekana upande wako wewe akawa ni mambo ambayo sio mazuri na hayana afya, na hayana afya kabisa na mustakabali mzima wa maisha yako. Kwa hiyo leo nikaamua nikutafute ili tuongee. Nijaribu na mimi kuziweka wazi hisia zangu juu ya kile ambacho nafikiria kipo upande wako na pengine hakipo sahihi. Utanisamehe sana kama mada nitakuwa nimekuja nayo haitakuwa mada yenye kukupendeza. Lakini naamini hata kama itatokea ikawa sio mada ya kukupendeza, basi itakuwa ni mada ambayo imeufurahisha moyo wangu, kwa sababu nimeufungua moyo wangu na nikasema kile kitu ambacho kinanikereketa. Kuna kitu ambacho wewe unakifanya mimi sipendezwi nacho kibinadamu, na hakika hata Mwenyezi Mungu hapendezwi nacho. Ni swala la wewe kuwa kuwadi, wewe kutafuta wasichana wadogo wadogo, wasichana ambao wana maisha fulani ya dhiki, kisha ukatumia ushawishi wako kuwaunganisha wasichana hao na wanaume ambao watakwenda kuitumia miili yao kwa kutumia fedha zao. Yaani kwamba wanaudhalilisha utu wao, wanautoa utu wao, wanautoa usichana wao kwa sababu tu ya kuwa na uhitaji wa pesa za haraka haraka, pesa za haramu. Hiki kitendo ni kitendo ambacho kinamuuzi sana Mwenyezi Mungu. Sipendezwi nacho. Ndio maana nimekuja kukwambia hapa, usinichukulie kama mdogo wako, nichukulie kama mtu ambaye nimeamua kuvaa utu uzima.
Hebu ngoja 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 kwanza Shaka. Unajua umenisimamisha muda mrefu na mimi nimetulia na kusikiza, nikajua unataka uongee kitu cha maana. Kumbe ndo unataka uniongeleshe huo utumbo. Shaka, ngoja nikuulize kitu. Kazi yako ya udalali siku hizi umeacha?
Hapana.
Ili swala la mimi kufanya hii biashara ya kuwauza watu, unaitamani na uje uifanye mpaka mimi unanistopisha nisiifanye, unahisi na faidi sana au? Mbona nishangaza wewe mwanaume? Haya mambo unayoongelea hapa yanakuhusu nini?
Samahani sana kama nitakuwa na kuingilia pasipo ridhaa yako. Inawezekana hiki nachokiongea kikakufanya wewe unichukie sana mimi, lakini sioni kama itakuwa ni haki ya wewe kunichukia mimi. Hata Mungu hatopendezwa na hilo. Mimi ninachozungumzia hapa ama ninachojaribu kukwambia hapa ni kwamba sioni picha njema ya mbele juu ya maisha yako wewe. Unajua hawa watoto wadogo wanafunzi ambao wewe unawachukua na kuwashawishi kuwatafutia wanaume ili wakaitumie miili yao na kuwalipa pesa, kuwapa vihela vidogo, Wana wazazi wao. Wazazi wao ni watu ambao wanavuja jasho lao kwa ajili ya hawa watoto, kuwatafutia pesa, Pesa ya maradhi, Pesa ya kuwasomesha, mahitaji mengine yote wanawatafutia hawa watoto wao ili baadaye waje wawasaidie, wasome, wafike level kubwa za elimu, waje wasaidie familia zao. Huwezi jua, maskini ya Mungu, inawezekana familia zao ni familia maskini, Macho yao yote hapo kwa hao watoto. Unafikiria nini ambacho wazazi wao watakuja kukifanya baada ya kugundua kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao wanakwamisha ndoto za watoto wao? Lakini kuna kundi hili la wake za watu ambao wao unawashawishi, unawatoa kwenye ndoa zao, unawapeleka kwa wanaume wengine wakawatumie kwa sababu tu watapata pesa ya kukidhi mahitaji yao madogo madogo ambayo pengine wanaume wao wanashindwa kuyatimiza kwa wakati, ama pengine wanawatimiza ila unawaingiza tu kwenye ushawishi wa kijinga kijinga, na mwisho wa siku wanaenda kutoa miili yao ili wapate hiyo pesa. Unawaza nini ambacho wanaume wao watakufanya baada ya kugundua kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao unaisambaratisha na kuivunja vunja, kama sio kuisambaza kabisa ndoa yao? Hem, jaribu kunielewa kidogo kwenye hili na ujaribu basi kulibeba, ulichukulia kama wewe ndo mzazi.
Shaka jamani. Kafungue shule basi au kanisa uanze kuhubiria watu. Au fungua shule ukae uanze kuwaelekeza watu, jamani, watu wanaishi hivi na hivi na hivi, tabia hizi na hizi na hizi acheni. Mbona nipa darasa kama mimi mwanafunzi wako? Hebu usinichoshe bwana. Hivi uliwahi kutokea hata siku moja ukaja na kiroba cha unga nyumbani kwangu kwamba Daisha, unga huu hapa utakusaidia kwa siku mbili tatu, uliwahi? Sasa kama hujawahi unaanzaje kunipangia mimi mikakati ya kuishi? Wewe una shida gani baba? Alafu kitu usichokijua ni kwamba watu wengi hapa nchini, na sio hapa tu, hata nchi nyingine pia, wanaishi na wanafanikiwa, wanapata maendeleo kwa ajili ya kufanya shughuli hizi ambazo unaziona hii shughuli haramu. Alafu kuna watu wanauza madawa kulevya, kuna watu wanauza gongo, kuna wengine wanauza bangi. Wote hao hujaona biashara zao haramu, uje uione biashara yangu mimi ya kuuza watu. Alafu hata hao mabinti ambao unaongelea hapo unajifanya baba huruma, unaonea huruma, ambao mimi nawauza, hakuna hata huyu mmoja ambaye nilifunga kamba au nilishika mkono nikawa naburuza twende twende, hakuna. Wote anakuja mtu kwa hiari yake, dada, nina shida ya hela, nitafutie mwanaume. Mimi napiga simu, anakuja mtu au yeye anatoka anaelekea direction napomuelekeza, anaenda kufanya anachokifanya apate pesa yake. Wewe kinachokuma hapo ni nini? Sikia nikwambie Shaka, tusiingiliane. Hapa mjini kila mtu kaja na gari yake, hatukuongozana wala kunibebea begi, sijui unanielewa? Kwa kama hivi vyote kunifanyia na mifumo yangu ya kuishi pia usinifuatilie. Hakuna kinachokuhusu hapa hata kimoja. Kwa jishikilie, kila mtu afuate ustaarabu wake. Usijione kwamba unaniweza sana ndio nipangie mikakati. Kujuana kwetu, kufanya kwetu hizi biashara, kusikufanya ukaingilia biashara zangu mimi. Fanya udalali wako na mimi nitafanya biashara yangu hii. Sijui unanielewa vizuri? Ovyo.
Leo mimi nimekuja, lakini ujio wangu sijija keshari kama siku zote. Unajua bwana, nilikuwa saluni. Wakati niko pale saluni nikasikia watu wanaongea, wanampamba, kuna mwanamke wanamzungumzia, jamani, kuna mtu amekuwa mkombozi wa wanawake, kuna mtu amekuwa ni mkombozi wa wasichana, kuna mtu amekuwa ni mkombozi wa mabinti. Yaani unajua mpaka nikasema jamani, huyu mtu anayemzungumzia kiasi hichi, mnampampu kiasi hicho, ni nani? Daisha mie tena, he, Daisha? Daisha gani? Si Daisha Bonge? Ni toba. Nikaona acha na mimi niende huko huko. Kwa unavyoniona hapa nimekuja shoga yangu. Unaona huu muonekano uliokuwa nao? Bibi we, naomba chonde chonde usishuke. Natamani nizidi kuinuka. Mtoto niwe ng'ali ng'ali, sijui unanielewa au nikaongezee sauti.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Ila tu angalizo kwa huyu mtu ambaye unaenda kudili naye wewe. Yaani kama umekuja kwa lengo la kufanya biashara, basi iwe biashara tu na sio kitu kingine. Utaenda utadili naye, ukimalizana naye umepewa cha kwako, upite hivyo. Wewe si mke wa mtu.
Hapo hapo. Sasa hivi mimi sio mke wa mtu. Kuhusiana na mambo yale yalikuwa yananizunga kile kipindi. Nikaona hata mtoto wa watu nisije nikafa bure. Ugonjwa wa moyo, matibabu India, na mimi hela sina. Ya nini? Aka nikaamua kukaa pembeni. Upo, ndio maana leo nikakufuata.
Usije ukasema unataka kujihusisha na mshua alafu ukaleta habari za wivu. My dear. Ukifanya hivyo nitakushindwa na kazi yako itakuwa imeishia hapo hapo.
Sasa huyo mshua ana pesa?
Mshua pesa anayo kweli. Na wewe umesema unahitaji pesa na ndio maana umekuja kwangu. Ila sasa pesa yake yenyewe kuipata ni kwa masharti. Sio umekuja tu mzima mzima kwa vile umesikia ni biashara tu ya kujiuza, kwa hiyo umeenda tu unafanya vitu vyako viwili vitatu utoke upewe hela ndefu dada, utaula wachuya. Kwa mshua anatakiwa ujitoe kwa hali na mali. Na kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu yeye stari yake ndiyo hayo mapenzi. Kwa hiyo endapo utajitoa, utampa kila anachokitaka, utamfanya aburudike, aenjoy kwa kiwango cha juu. Pesa zake utazichezea kama mpira.
Nimekuelewa Daisha kama ulivyosema. Mimi mtoto wa kike nitafungua mapaja yangu kumpa kila anachokitaka. Kisha yeye atafungua pochi yake kunipa kile ninachokitaka. Upo?
Haya ndio maneno kwa mtu mzima ambaye anajitambua vizuri sana, na nafurahi kuona kwamba leo nimepata mtu ambaye anajiamini na anajitambua. Bila shaka biashara yetu itaenda vizuri sana, ila tu angalia yasije yakawa maneno mengi alafu vitendo vikawa sifuri.
Daisha, kwani unaniangalia kiuoga ama? Hebu nitizame juu mpaka chini kwanza. Unahisi nitashindwa hayo mambo? Nitampa kila kitu hata ambacho hajawahi kupewa. Nitatoa. Na niko tayari kujifunza vipya kupitia yeye.
Basi vizuri, karibu sana. Kwa hiyo hapa mimi nitakupa namba yake, utawasiliana naye, alafu kinachoendelea ni nyinyi huko.
Mashallah, mashallah, mashallah. Mtoto si wa wapi wewe? Ulivyonifurahisha.
Hey! Bipu nikupigie. Ama kweli nimeamini dunia ndogo jamani. Milima ikutani ila binadamu tunakutana. Haya, na wewe hapo unafanya nini na mwanaume wangu? Nakuuliza wewe Shamshuda, unaniangalia kitu gani? Kwamba mimi ninachekesha au?
Mbona sikuelewi binti? Shida nini? Mbona makelele mengi?
Yaani Mshua, kilichonileta hapa mimi leo nina ugwadu, nina hamu. Yaani nataka unibidue bidue, unigeuze geuze kachapati ya maji. Nataka yani unifanyie vitu vile ambavyo sinaelewa. Yaani nataka nitoke hapa Mshua niwe mwepesi. Yaani nataka niwe mwepesi tena, niwe mwepesi tena.
Sasa kama shida ni hiyo tu ya kutaka kuchachuliwa na mimi, makelele ya nini kwa mshua hapa? Sipendi uswahili. Na sio mara moja mara mbili nakwambia hizo mambo sizipendi. My dear, hongera sana kwa huduma ulionipa.
Kabila gani wewe?
Mtoto wa Kinyamwezi.
Ah. Aisha Bonge anatafutiaga vitu vya hatari, vitu vya ubaya ubwela. Basi nenda, nafikiri kila kitu kiko fresh, sio?
Kiko sawa.
Eti eh?
Mm.
Eh, hakuna deni. Basi unaweza ukapita.
Wewe naye hutosheki.
Atosheke nini na wewe? Wewe umempatia kitu gani mpaka atosheke? Au ndo huo unyamwezi wako? Yo, baby twende.
Tangulia nakuja. Bye bye.
Huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa.
Ana vituko, ona sasa anavyofanya. Ana vituko, ona sasa anavyofanya. Ana vituko.
Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka.